Praise the Lord, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I'm very excited. Nina furaha zaidi kujitambulisha hapa. Kwa majina naitwa Dr. Joseph Lenga. Mimi ni mwandishi, I'm a civil engineer tokea shule, but mimi nina doctorate ya theology. Ni mtumishi wa Mungu, naongoza kanisa ambayo inakuwa ya kimataifa, inakuwa Zambia, inakuwa South Africa, Congo na tuko hapa Tanzania kwa muda huu. Kanisa inaitwa Salvation City International, na sasa hivi hapa Kimara tupo Kimara Kona hapa Dar es Salaam. Nilikuwa na jambo fulani ambayo iliniinspire. Unajua, wakati unaendelea kuishi kwenye jamii, kwenye career fulani, kuna watu wanafanya vitu vya kipekee. Kuna wakati wanavifanya hivyo vitu mpaka wenyewe hawajui kwamba hiki kitu kinaweza kumuinspire mtu, na huyu mtu ni mtu kabisa wa kipekee. Muda mwingine hajaniona, hajanijua, but wakati anafanya vitu na Mungu tunaendelea kumfuata na tuna get inspired, tunakuwa inspired zaidi. Nilitaka kumpongeza Mama Bishop Rose Mgeta ambaye ni bishop mkuu sasa hivi wa makanisa yote ya Mlima wa Moto dunia nzima. Wow, what a great work, what a great achievement. Nilitaka kumpongeza zaidi kwa kitu tu kimoja ambacho kimenigusa mimi zaidi. Niliangalia jinsi Mama Bishop Rose Mgeta alikuwa nyuma ya Mama Rwakatare. Aliendelea kumfuata kama disciple, anaendelea kumfuatilia kama disciple. Na kitu ambacho nakipenda zaidi ni loyalty na uaminifu na unyenyekevu ambao ulikuwa ndani ya mama huyu. Unajua kwa nini hauwezi kuachia mtoto vazi au manto ya huduma mpaka anafanya kama wewe, kama huyo mtu hajafanya, hajaonesha proof ya uaminifu, hajaonesha proof ya unyenyekevu, hajaonesha proof ya ufuatiliaji, kumfuata leader wake kwa umakini, sio kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya kitu wanacho ndani. Na wakati Mama Rwakatare yupo leo, tunaendelea kumwona Bishop Rose Mgeta anasimama kwenye niaba ya mama, anafanya kazi kwa bidii. Tunamuona mama ndani yake kabisa, mpaka tunasema Mungu anaendelea kufanya kazi zake. Tunashukuru sana na tunakupongeza Mama Rose Mgeta. Mimi nilikuwa naomba kama tulikuwa na watumishi ambao wana moyo kama wa kwako, wawili au watatu hapa Tanzania, nyuma ya malida ambao wanawaongoza, kanisa ingekuwa mahali pazuri pa kuishi. Tunashukuru sana, your loyalty inaendelea kutuinspire, na najua watoto ambao wanabaki nyuma wanaendelea kukufuatilia pia, watachukua mguu wako na kukufuata pia, wachukue hiyo vazi na kuendesha kazi ya Injili. Jina yangu ni Dr. Joseph Lenga, nakupenda mama. Mungu aendelee kukubariki na kukulinda zaidi na kukujaza na busara kwa ajili ya kazi kubwa bado unayo kufanya dunia nzima. Nina kitu, unajua wakati unaendelea kujifunza maisha ya watu wako mbele, utajua hatua walipitia, na hizo hatua walipitia inaweza kukupatia nguvu mpaka uwezi kukata tamaa na kujua kwamba unaweza pia kuenda mbali. Nilimfuatilia kabisa wakati tunafuata historia ya Mama Rose, ya Bishop Rose Mgeta. Naendelea kufuatilia kwamba ni mtu ambaye anatufundisha vitu vingi kwenye maisha yake. Unajua wakati Mungu anamuita mtu, Anampatia hicho kitu tunaita technical knowledge. Ana huo ufahamu au maarifa ambayo yanakuwa technique, yanakuwa basics. Na wakati mtu ambaye anaitwa sasa na Bwana Mungu, inabidi huyu mtu wakati anaingia kwenye hiyo field, maisha ya Bishop Rose Mgeta yanatufundisha kwamba inabidi kwenda na elimu ili upate kitu tunaita professional knowledge. Kwa ajili huwezi kuongoza watu bila kufunza na kujua jinsi ya kuongoza akili ya mwanadamu. Kama kuna kazi kubwa, kazi ngumu duniani ni ya kuongoza wanadamu. Na ndio kwa maana niliona anapata, anaenda chuo, anaenda mpaka anafika kwenye hatua ya kupokea hadi degree yake kwenye ya philosophy. Ni kitu ambacho kilinitia nguvu zaidi mpaka nikasema, nampongeza mama sana, nampongeza Bishop zaidi kwa kutupatia hii experience ya kwamba unaweza pia unaanza chini mpaka unaongeza elimu kwa ajili ya kazi unayo. Nashukuru sana, nasema congratulations kwa ajili ya hiyo degree in philosophy. Is not a small thing, it's something great and we appreciate the Lord for you. God bless you, ma'am.